Mwahija Amrani kutoka Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma. Natoka kwenye kitengo cha usimamizi wa ubora wa huduma za hospitali, lakini pia ni afisa uhusiano na mawasiliano ya ndani ya hospitali na nje ya hospitali pale inapolazimu. Ni mshiriki katika mafunzo haya ya ubora wa huduma kwa wateja na yakilenga hasa mazingira ya kutolea huduma za afya ndani ya nchi yetu. Nimeshiriki na wenzangu kutoka katika hospitali hiyo, lakini tumekutana na wengine kutoka hospitali mbalimbali. Lengo kubwa ni katika kujiboresha sisi kitaalamu na kufanya kazi kitaaluma kwenye masuala mazima yanayohusu namna tunavyotoa huduma zetu na huduma zenyewe kuziboresha kama huduma moja moja inaenda kumgusa mwananchi tunayemhudumia. Tumekuwa na changamoto za hapa na pale ambazo zinahusiana na masuala ya huduma, lakini sisi kama hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, changamoto kubwa imeonekana ni taarifa, utoaji wa taarifa kwa wagonjwa hasa kwa wakati. Na hii imepelekea sisi mkurugenzi wa hospitali kuruhusu moja kwa moja ushiriki wetu kama wadau muhimu tunaosimamia hiyo swala la huduma bora kwa wateja, tukiwa na washiriki wengine kutoka vitengo ambavyo tunaona ni lazima basi waweze kuja moja kwa moja kwenye mafunzo haya wakilenga kuboresha huduma zao hasa kwenye swala la mawasiliano baina yao na wateja na namna pia kuchukua mrejesho mbalimbali. Katika hospitali yetu sisi tuna njia takribani 9 ambazo zinatumika kwa kupata taarifa au kutoa taarifa kwa wagonjwa kuhusu huduma zetu. Tumekuwa tukifanya tathmini mbalimbali kupitia timu ya ubora wa hospitali, yani tunaita Quality Improvement Unit, ambayo yenyewe mara zote imekuwa ikifanya tunasema kupitia masanduku ya maoni ikishirikiana na maafisa ustawi wa jamii, ambao sisi tuna masanduku ya maoni ndani ya hospitali zaidi ya 20 kwenye vituo mbalimbali ndani ya hospitali. Lakini kupitia masanduku hayo, lakini tunapitia pia maoni yanayoandikwa na wateja wetu kwenye madawati ya huduma kwa wateja, ambao sisi tuna madawati makuu matatu. Hospitali yetu ni kubwa kidogo. Kwa hiyo katika zile senta muhimu tatu ambazo kuna hawa tunaita wapokeaji wa wagonjwa reception, pale tuna reception tatu ambazo zote zina madawati ya wateja ambao muda wote masaa 24 yanakuwa na watu kwa ajili ya kuwasikiliza wateja, na watu hawa wanakuwa na taarifa sahihi za hospitali, wanakuwa wanajua taratibu za kliniki, madaktari gani wanapatikana wapi. Kwa hiyo mara tu mgonjwa au mteja anapofika kwenye madawati hayo huwa anapata taarifa sahihi kabisa na kupelekwa sehemu ambayo anahitaji. Lakini tumekuwa tukifanya hizi exit interviews ambazo tumeona leo haya mafunzo tunaona ni kitu ambacho kinapata kutuonyesha sisi mtizamo wa huyu mteja kwa haraka ndani ya muda mfupi tu baada ya kuwa amepata huduma. Sisi hizi tunazifanya kwa muda kidogo, tumekuja hapa kuboreshwa kuona wenzetu wanazifanya katika mtindo gani. Kwa hiyo hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma imeamua kushirikiana pamoja na Muhimbili chini ya Wizara ya Afya kuamua kuboresha hili kwa kuruhusu sisi kushiriki, na tunaona tukirudi nyumbani tumechukua nini kutoka kwa wenzetu kutokana na experiences walizonazo wakitekeleza haya. Na hivi karibuni sisi tumeandika kitu inaitwa Success Stories in Respectful and Compassionate Care, ambayo imeonyesha safari yetu tangu mwaka 2019 mpaka hii 2021 Julai. Tumekuwa na mabadiliko ya namna tunavyowahudumia wateja wetu. Mabadiliko haya tukiangalia sisi inaonyesha mwaka 2019 na 20 tulikuwa na asilimia 56 ya uridhikaji wa ujumla kwa wateja wetu kupitia vyanzo mbalimbali vya maoni ambavyo nimesema tunavyo takriban 9. Tunavyokusanya maoni, malalamiko yao na namna gani sisi sasa huyu mtoa huduma moja kwa moja anamgusa mgonjwa wake. Ilipofika 2020 tuliona tulisogea angalau hapo katikati ile miezi 6 ya mwisho tuliona tulifika asilimia 86 ya uridhikaji, na mpaka mwisho Julai tumeona tumefika asilimia 95. Kitu ambacho kinaendelea kukamisha tu ni swala la taarifa kwa wakati kwa wagonjwa. Tumefundishwa hapa masuala ya mawasiliano na kutoa timely feedback. Wenzetu wengi na hata sisi pamoja tumeliona ni swala ambalo bado ni changamoto sana, kutoa mrejesho kwa wakati kwa wagonjwa, kwamba uko ndani umeshindwa, umepata changamoto labda ni mfumo huu wa kidigitali wa kutoa huduma na kuingiza taarifa umeonekana unasuasua, basi inapotokea lazima mgonjwa apewe taarifa kwamba kuna changamoto hii kwa wakati, ili ajipange sasa ndani ya muda ule nini anaweza akakifanya kutumia muda wake sawa sawa, ili asikwamishe mambo yake mengine ambayo ni katika ujenzi wa taifa. Sambamba na hilo tumeona kuna swala zima la kufanya kazi kama timu. Inapotokea kuna changamoto sehemu nyingine, kuna washiriki waliuliza kuhusu inawezekanaje daktari bingwa au hata muuguzi bingwa Kufanya kazi ya mlinzi, kufanya kazi ya medical attendant ndani ya taasisi. Hili ni swala ambalo linajengwa na kitu tunaita kitaalamu sense of ownership. Kila mtu akajihisi ni sehemu ya taasisi, anatakiwa alinde hadhi ya taasisi na kufanya ionekane. Leo tulifundishwa somo la haiba ya taasisi. Kwa hiyo swala la haiba ya taasisi kuwa ni swala linalomgusa kila mtumishi kwenye taasisi husika, hasa sekta ya afya, ndio linalochangia mtu asione kazi kutekeleza jukumu la mwenzie, ili mradi yule mteja aridhike katika kiwango ambacho ni zaidi ya matarajio yake alipofika kwenye taasisi husika.